Bwana, niko na miongoni mwa washabiki wakubwa wa soka. Tatueleza ni washabiki wa timu gani? Mzee wangu kwema?
Kwema mzima.
Mzima kabisa. Hii rangi ya njano ni jezi tu ya taifa ama ina vinasaba na timu unayoshabikia?
Yanga Afrika damu, Yanga Afrika damu.
Kwa mfano Yanga Afrika.
Hakuna shabiki yote wa Simba atavaa rangi hii. Simba na rangi yake kwenye timu ya taifa, hiyo inajulikana. Yaani mimi ni Yanga Afrika. Ukiona shabiki yote kavaa jezi hii timu ya taifa, ujue huyo ni Yanga. Typical. Hiyo haifichiki.
Bwana, Yanga Afrika, moja kati ya mashabiki wakubwa, mashabiki wa Yanga Afrika.
Anayepinga apinge, huo ndo kweli.
Alafu ukisikia neno Afrika linabaki kwa Yanga tu. Tumekutana na klabu Africain, lakini tumeona ambacho kilitokea kwamba ukiwa unalitumia neno vizuri, neno Afrika, basi ujue wananchi ndio ambao wanalimiliki kwa hivi sasa. Klabu Africain wameshindwa kufanya hivyo. Naomba utueleze ndani ya kikosi chako, Akaminko huyu hapo, Kipre Junior huyu hapo, unaona ni wachezaji sahihi ambao wanaweza wakaifikisha Yanga pale ambapo mnataka iwepo?
Mimi nafikiri ukizungumzia Akaminko, kwangu mimi mwananchi, Akaminko ni mchezaji mzuri. Sawa? Tunachokifanya kama Azam aliamua kumchukua Faisali kinyume na utaratibu, sio kwamba sisi hatujambariki Faisali aende Azam, angetumia utaratibu, Faisali angeondoka. Sisi tumeamua kuandika barua, tunamwandikia Azam, tunamtaka Akaminko watukatalie kwa vitendo, ila sisi tupo tayari kutoa hela yoyote. Sisi ndo wananchi, hatuna dogo.
Bwana, mwananchi anavyoongea kama hela inatoka mfukoni kwake,
Hatuna dogo. Hatuna dogo.
Yaani kama hela anatoa yeye. Bwana, sasa naomba utueleze Feitoto kwa paka hapa ambapo imefikia, unalipi kuhusiana na Feitoto?
Mimi nafikiri Azam sisi kwanza tunaheshimiana naye. Na ndio maana tulivyogundua kwamba Azam anachokifanya kumtuma Faisali avunje mkataba, Azam aje mezani tukae na sisi. Umenielewa? Ili amchukue Faisali. Lakini kitendo cha kumtuma Faisali avunje mkataba anatukosea. Na ndio maana tumeamua kusema okay, kama wewe unamtuma Faisali avunje mkataba, sisi ndo wananchi, huyu ni mali yetu, haondoki. Na ndio maana lazima utaratibu ufuatwe.
Kwenye mbona safu ya kiungo pale Yanga kama imetimia hivi au nyewe mnaonaje jamani? Kiungo kama kimetimia pale Yanga, Akaminko anaenda kukaa wapi?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Timu yote duniani inasajili kuwa na mchezaji mzuri na inahitaji kujiimarisha. Sawa? Akiumia mchezaji mmoja kama upande wenzetu huko hawaelewi mpaka sasa. Pengo la Fili, manake Fili akiumia yuko kama peke yake. Kwa hiyo timu inatakiwa uimarishe. Unasajili wachezaji, ikiwezekana uwe na wachezaji namba watatu au wawili, kwamba hata akiumia akupe ofa ile ile kama aliyokuwa anakupa yule wa kwanza. Hiyo ndo mpira, afya ya mpira. Sasa kama huna afya ya mpira tutaongea sana maneno. Leo Saido akiwa Yanga alionekana mbovu, kaenda Simba wanampaka mafuta, inaonekana ni bonge la mtu. Lakini mimi nasema, mimi ni mwananchi, Saido ni mchezaji mzuri siku zote, atabaki kuwa mchezaji mzuri, haijalishi yuko wapi. Hiyo ndo afya ya mpira. Simba wakiona mchezaji yuko Yanga siku zote wanasema huyo hamna kitu, ila wakimchukua wao sasa watapakwa majina yote. Mimi ndo mwananchi.
Hata piko atampaka.
Yes, bwana mwananchi anatamba namna hiyo. Lakini hujatueleza Akaminko, yani pale katikati tupangie Akaminko akae pale kati. Kuna Shua Boy, kuna yani Kilitombo Bangala, kuna Khalid Aucho MVP wa Uganda, kuna Stephane Aziz Ki, una Zawadi Mauya, una wakina Shua Boy, wachezaji lukuki. Unamwekaje pale Akaminko?
Unajua, cha kwanza kabisa nikwambie, namba ikiwa na ushindani ndio inaleta maana. Kwa hiyo swala la kusema atacheza wapi sio kweli. Atakayetoa ofa mazoezini vizuri, kacheza vizuri, ndio atakayeanza mechi. Sawa? Ukisema eti Akaminko atacheza wapi, sio kweli. Kwa sababu wachezaji wote hawaingii kwa pamoja. Yule anayecheza fulani, anayecheza namba fulani, kama ni namba 6, Akaminko anacheza 6. Sawa? Kama atacheza vizuri kuwazidi wale ambao wako ndani kwa sasa, Akaminko ataanza. Mbona sio dhambi?
Hapo hapo, hapo hapo. Afisa habari wa kikosi cha wananchi Young Africans Bwana Ali Kamwe alitoa tamko kupitia ukurasa wake wa Twitter pamoja na Instagram. Aliandika upande Morrison, upande, akaweka hapo mjazo wenyewe wananchi. Unajaza nani upande wa pili? Upande huu Morrison, upande wa pili unaweka nani?
Sasa kuwatia pressure, weka Akaminko au Kipre Junior.
Kiple.
Kipre Junior pembeni.
Manake wananchi bwana, tetesi hivi sasa wanahusishwa na Miquissone.
Miquissone kuja kutimkia ndani ya kikosi cha Young Africans. Unamwona Miquissone akikaa pale ndani ya wananchi?
Mimi nafikiri swala la Nixon tunayemfahamu ni yule ambaye ameondoka. Hatujajua kama atakuja na moto ule ambao alikuwepo nao Simba.
Ni kama ilivyokuwa kwa Makambo.
Yes. Kwa hiyo kuna vitu vingine kwenye mpira tunajaribu kujipa pressure. Sawa? Hizi ni pressure ya soka. Mimi naamini inawezekana akaja Yanga asifanye vizuri, akarudi Simba asifanye vizuri vile vile. Kwa hiyo inategemea na mchezaji kama aliondoka yuko vizuri, anavyorudi kuna vitu viwili, ile ni karata. Inawezekana mchezaji akaimbwa sana vizuri kwenye picha akakataa. Kwa hiyo tusilaumiane. Mimi nafikiri kama atakuja Nixon na mjua wa zamani, Nixon alikuwa mzuri, sijajua kwa sasa. Na mimi kwa upande wangu siwezi kudanganya, sijamfuatilia kwa sasa nini anakifanya. Kwa sababu kama naamini kama amefanya vizuri, hakuna timu ingekubali kumwachia.
Yes, bwana, kwa heshima na taadhima tungeweza kuzungumza mengi sana hapa, lakini naomba tukomee hapa.